Mwili wa askofu wa kanisa la TAG Mikocheni B Dr. Getrude Rwakatare na aliyekuwa mbunge wa viti maalum CCM umezikwa leo katika eneo la kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B jijini Dar es Salaam na idadi ndogo ya watu. Mwanahabari wetu Andrew Simbila anaripoti.
Ni vilio na simanzi miongoni mwa watu waliopata nafasi ya kuingia katika eneo hilo wakati wa zoezi la pili la uwekaji maua baada ya lile la kwanza la maziko ya mchungaji Dr. Getrude Rwakatare lililohudhuriwa na watu wachache.
Fika mahali hapa, huu ni msiba mzito. Huyu kwangu alikuwa ni mama, huyu kwangu alikuwa icon yangu. Nilimuiga kwa mambo mengi na nilijifunza mengi kutoka kwake. Ninaomba tu baada ya yeye kuondoka isiwe chanzo cha mfarakano. Ninaomba umoja katika familia, naomba umoja katika kanisa. Yeye alisimama kama kanisa na sisi tuendelee kusimama kama kanisa.
Mchungaji Rwakatare amefanya kazi nyingi katika wilaya ya Kilombero na kubwa hasa katika kusaidia jamii na kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Hatimaye sasa hivi wilaya ya Kilombero unaikuta ya kijani.
Akizungumza baada ya zoezi la uwekaji mashada kuhusu sintofahamu ya kama ni kweli alizikwa ni mchungaji Rwakatare, hapa mama mlezi wa kanisa hilo Furaha Mramba anaeleza.
Eko pale mochari, tulipewa sheria zote zinazotakiwa, na nilikoko na binti Rosi, mtoto wa marehemu wa kwanza. Tumeshuhudia wenyewe na tumemwona kamweche yetu kabisa kwamba ndiye kwa mbali. Sasa nataka niseme hivi, kila mtu yeyote anachokisema awe na uhakika nacho. Kimojawapo ni kwamba walisema alishazikwa. Wote ni mashahidi hapa, tunaona ndio tunazika. Wengine wamesema kuna jiwe kwenye jeneza. Nataka nikwambie, unaweza ukafungwa na maneno yako.
Kwa jambo rahisi. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunashukuru sana serikali yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tunashukuru sana askofu, ametuachia jukumu zito la kuendeleza maono na kazi kubwa ambayo alikuwa ameianzisha mahali hapa, na sisi kama watoto wake na wachungaji wasaidizi chini yake, ambapo tumebaki katika huduma hii, tunaahidi kuyaenzi na kuyasimamia maono na kazi kubwa ambayo mama alikuwa ameianzisha.
Askofu Getrude Rwakatare wa kanisa la Mlima wa Moto alifariki dunia alfajiri ya tarehe 20 Aprili 2020 akiwa na umri wa miaka 69, huku matatizo ya moyo na presha yakitajwa kuwa chanzo cha kifo chake. Pamoja na nyadhifa mbalimbali alizokuwa nazo kabla ya kukutwa na umauti, marehemu alikuwa mbunge wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mtazamaji wa ITV, hii ndio nyumba ya milele ambayo marehemu mchungaji Dr. Getrude Rwakatare atapumzika hapa milele. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Nikiripoti kutoka kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni jijini Dar es Salaam, Andrew Simbila, ITV.